Maandiko yanasema kulikuwa na watu wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Paulo na mwingine alikuwa anaitwa Silas. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa katika huduma yao ya kutembelea watu na kuihubiri Injili, Biblia inasema wakakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa akionekana kama nabii, lakini kumbe alikuwa amepagawa na pepo la utambuzi. Na Paulo akalikemea lile pepo likaenda. Na Biblia inasema waliokuwa wakifaidika kupitia yule mwenye pepo wa utambuzi wakamchukua Paulo na Sila wakambwaga gerezani, wakaingizwa ndani ya gereza, wakafungwa. Na miaka hiyo ulikuwa hufungwi kwa sababu umeshindwa na kesi. Kulikuwa hakuna kesi, unashikwa na unafungwa. Hata miaka ile ya nyuma hapa Kenya pia, bora yule mkubwa amesema ufungwe, utafungwa tu, hata kama hujaonekana na kosa utafungwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo na Sila wakaekwa gerezani, wasijulikane watatoka lini, lakini wako gerezani. Biblia inasema siku ile wakiwekwa gerezani usiku, wakaanza kuomba. Wakaanza kuomba, Baba onekana, Baba onekana. Wakaomba, wakaomba. Lakini maandiko pia anasema wakiendelea kuomba wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. So walikuwa wanaomba na pia wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu huo siku. Na Biblia inasema wafungwa wengine wote walikuwa wakisikiliza. Bwana asifiwe. Lakini wanaomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Biblia inasema wakiendelea kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, misingi kukatokea tetemeko la ardhi. Yale maombi na zile sifa zikaitetemesha nchi. Kukatokea tetemeko kubwa la ardhi, na ilipotokea tetemeko, maandiko yanasema misingi ya ile nyumba, misingi ya ile gereza, foundation yake ikatetemeka. Maana ile ardhi inatetemeka, so foundation ya ile nyumba pia ikatetemeka. Bwana asifiwe. Na unajua kama foundation itatetemeka ama msingi utatetemeka, hiyo nyumba ni aidha ianguke ama kutokee jambo ama ipasuke pasuke, maana inatetemeka. Na Biblia inasema wakati misingi ilipokuwa ikitetemeka ile ya nyumba, ile nyumba haikuharibika, lakini milango. Bwana asifiwe. Milango, tetemeko la ardhi likatetemesha ile misingi, milango ya gereza ikafunguka. Bwana asifiwe. Milango ya gereza ikafunguka. Na wakati milango ya gereza imefunguka, si wafungwa wako huru kuenda. Bwana asifiwe. Wafungwa wako huru kuenda. Japo Paulo na Sila hawakutoka moja kwa moja, walibaki ni waangalie ni nini kitatendeka baadaye. Na walipobaki kuangalia ni nini kitatendeka baadaye, yule askari akataka kujinyonga, wakamzuia. Lakini walipomzuia akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini hapo? Ya kwamba kuna nguvu za ajabu katika sifa na maombi. Kuna nguvu ambazo si za kawaida wakati watu wameanza kusifu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema tunapopata store hapa, Wednesday itakuwa ni siku ya kusifu na kuomba na neno kidogo. Bwana asifiwe. Maana ndani ya kusifu na kuomba kuna nguvu.
Na hiyo sifa waliokuwa nayo ikasababisha ardhi itetemeke. Na sisi kama tutasimama katika maombi na sifa, ardhi hii ya Kajiweni itatetemeka. Ardhi hii ya Kisauni itatetemeka. Ardhi hii ya Mombasa itatetemeka. Ardhi hii ya Kenya itatetemeka. Hii East Africa itatetemeka. Na ulimwengu pia itatetemeka. Na wakati kunapotetemeka kwa sababu ya sifa na maombi ya mahali hapa, milango ya watu itafunguka. Milango iliyofungwa na wachawi itafunguka. Milango ile ambayo imesababisha umefungiwa huwezi fanikiwa itafunguka, na utakuwa uko huru kwa sababu ya mtetemeko ambao unaenda kufanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasema watu watatoka mbali wakati tumeanza hiyo program. Si mnisaidie nijenge hiyo store. Wakati tutakapoanza hiyo program, Biblia imesema hizo sifa za watu wawili peke yake zikatetemesha ardhi na misingi iliyowekwa. Mimi sijui ni misingi gani ambayo umewekewa katika maisha yako, hiyo misingi inayokuletea magonjwa, sijui ni misingi gani. Hiyo misingi inayokuletea umaskini, sijui ni misingi gani. Hiyo misingi inayosababisha kazi zako haziendi, sijui ni misingi gani. Hiyo misingi inayosababisha watoto hawaendelei vizuri, sijui ni misingi gani. Hiyo misingi inayosababisha ndoa yako haiendelei, sijui ni misingi gani. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu ya maombi na kwa sababu ya sifa, hiyo misingi iliyowekwa itatetemeka. Hiyo misingi ya magonjwa itatetemeka. Hiyo misingi ya mateso itatetemeka. Hiyo misingi ambayo watu wameweka huwezi kufanikiwa itatetemeka, na milango yako ya kufanikiwa itakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeanza kusifu na kuomba, hakuna mlango uliofungwa utabaki kuwa umefungwa. Mimi sijui ni nini kinakutatiza, lakini nataka nikwambie huo mlango ulioombea zamani ufunguke, utafunguka hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko mahali hapa mchana wa leo, na siku ya leo tumekuwa na sifa na tukaomba, na kwa sababu hiyo nataka nikwambie ile misingi ya chuma ulete, hiyo misingi inatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila wakaomba, lakini wakasifu kwa kuimba. Haleluya. Wakasifu kwa kuimba, na waliposifu kwa kuimba, misingi ya lile jengo, maana hilo jengo lilikuwa na misingi yake, labda ilikuwa ni misingi ya chuma, lakini hilo jengo lilikuwa na misingi, lakini ikatetemeshwa na maombi na sifa. Nataka nikwambie, haijalishi ni nini kimekuwa dhiki katika maisha yako, lakini mchana wa leo misingi iliyowekwa mpaka huwezi oa na kuolewa, hiyo misingi itavunjika na kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaendelea kukaa katika hiyo shida. Ninajua kuna watu wametamani vitu vifanyike katika maisha yao, lakini mpaka sasa havijafanyika. Kuna misingi ambayo vimewekwa juu yake, ndio maana vile vitu vyako havifanyiki, ndio maana umekaa katika yale madeni. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, hiyo misingi iliyowekwa ikasababisha madeni katika maisha yako, kwa jina la Yesu ivunjike, kwa jina la Yesu ivunjike, kwa jina la Yesu ivunjike. Maana ardhi katika maisha yako inaenda kutetemeka, maana tumesimama kwa maombi na sifa.
Asifiwe. Ninajua ya kwamba watu wametamani kutokana na yale maisha. Wengine wamekaa watu ambayo wanapofika usiku hakuna usingizi na hata hawajui unapotezwa na nini. Wengine wanaendelea kufukuzwa hata kama wamelala. Hiyo ni misingi ambayo mchana wa leo kuna tetemeko la ardhi katika maisha yako ambayo linaenda kufanyika, na linapofanyika hiyo misingi itatetemeka, hiyo misingi itatetemeka, hiyo misingi itatetemeka, na inapotetemeka milango yako ya kufanikiwa inaenda kufunguka. Milango ile ambayo imefunguka siku nyingi, milango ile ya afya yako inaenda kufunguka, na inapofunguka maisha yako yataanza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Milango inaenda kufunguka. Gereza ulilowekwa, haleluya, gereza lililowekwa, hilo gereza litabaki tupu, maana unaenda kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kutoka mchana wa leo, unaenda kutoka mchana wa leo, unaenda kutoka mchana wa leo, unaenda kutoka ndani ya hiyo gereza. Hiyo misingi. Ndio kuna watu wamewekewa foundation, hata vile wanaendelea wanajua uko kwa hiyo foundation, na huwezi kuwa huru. Maisha yako yamekandamizwa ndani ya hiyo foundation. Bwana Yesu asifiwe. Foundation ya madeni inaenda kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na watu ambao hata akitaka kutoka kwa hiyo madeni hawezi. Ukienda kwa M-Shwari yuko, kenda kwa Hustler Fund yuko, kenda kwa Fuliza yuko, kenda kwa Okoa Jahazi yuko, ukienda kwa chama yuko, ukienda banki yuko. Maana amewekewa foundation ya kutotoka katika yale madeni. Nataka nikwambie mchana wa leo, hiyo misingi inaanza kutikisika, hiyo misingi inaanza kutikisika, hiyo misingi inaanza kutikisika, hiyo misingi inaanza kutikisika, na milango yako ya kufanikiwa ndiyo hiyo inafunguka kwa jina la Yesu. Ndiyo hiyo mchana wa leo inaenda kufunguka. M-Shwari utakopa tena, Fuliza utakopa tena, Okoa Jahazi utakopa, kwa chama utakopa, utaweka madeni kila mahali, maana misingi hiyo inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mahali ukiulizwa kumejaa. Kuna watu wamejaza kila mahali, tena amefika limit. Kama limit yake ya Fuliza ni 5,000, amefikisha limit, ameweka kando. Akaenda kwa M-Shwari, limit yake ni 8,000, amefikisha, ameweka kando. Akienda kuokoa jahazi, limit yake ni 1,000, amejaza, ameweka kando. Akija kwa chama cha wamama pia kuna limit, maana huvuki, umejaza, umeweka kando. Pale dukani pia umepewa kiwango, ukifikisha ukopi tena, umejaza pia umeweka kando, mpaka huna mahali pa kupitia. Hiyo misingi kwa jina la Yesu ianze kuvunjika, ianze kuvunjika, ianze kuvunjika, ianze kuvunjika. Hebu sema ivunjike, sema ivunjike, sema ivunjike, sema ivunjike, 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 ivunjike kwa jina la Yesu. Haleluya. Misingi, misingi. Kuna watu ambao wamejaribu kupenya mahali, lakini anaenda akifika karibu na kupenya anakwama, maana kuna msingi amewekewa asivuke. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata wako kazini vizuri, lakini kuna misingi ya kutovuka mshahara fulani.
So unakaa miaka na miaka huongezwi mshahara, maana kuna msingi usivuke, na ni hiyo hiyo. Na ukijaribu kudemand unateremshwa madaraka, maana msingi wako ni hapo. Nataka nikwambie mchana leo, tetemeko la ardhi linaenda kufanyika katika maisha yako, na hiyo misingi haijalishi iliwekwa na babu, haijalishi iliwekwa na jirani, haijalishi iliwekwa na baba, haijalishi iliwekwa na mama. Tetemeko kuu la ardhi kwa ajili ya sifa za kanisa hili inaenda kuvunja, inaenda kuvunja, inaenda kuvunja, inaenda kuvunja. Maana Yesu anaenda kukutoa mchana wa leo katika hiyo dhiki. Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Misingi inaondolewa tu, si mambo mengi. Nyimbo za kumsifu Mungu, maombi kidogo, nyimbo za kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaombea msichana ambaye alikuwa amepagawa na mapepo 111. Alikuwa amefikia kiwango cha kuvua nguo na kupanda juu ya miti. Akaletwa ili nimwombee. Tunaanza kuomba. Nauliza nyinyi ni wangapi? Wanasema sisi ni 111. Hatutoki, tumewekewa hiyo misingi na hatuwezi toka. Misingi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba kuanzia saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 ilipofika tukaacha kuomba, tukaanza kusifu, tukasifu, tukasifu. Inafika saa 7 pepo 111 yametoroka. Bwana asifiwe. Na akawa huru na akaolewa kwa harusi. Sasa ana watoto watano mpaka mshinda. Mimi sijafikisha watano, lakini yeye tayari amefika watano mpaka amenishinda, si ndio? Ama hajanishinda. Sasa siko mbele mbele. Maana mmoja akiwa waziri, mmoja anakuwa permanent secretary, mmoja anakuwa DC, mmoja anakuwa DO, mmoja anakuwa hiyo. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na tetemeko kupitia sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kabisa tukianza hiyo program mahali hapa, hata hatuna haja ya kwenda nje. Maana kuna misingi ya Kajiweni itavunjika. Maana nasikia Kajiweni kuna wachawi, hiyo misingi itatetemeka, na wale wanaishi Kajiweni hawatarogwa, maana misingi itatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia ati kuna wachawi. Kama kuna mchawi aanze kujipanga, ahame. Ahame. Kama ananisikia mahali yuko, ahame. Haleluya. Maana misingi inaenda kuvunjika. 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 Tusimame. Nataka tuende kwa sifa, wimbo wa kumsifu Mungu. Hata tuendi kwa nyimbo ya kuabudu, nataka tuimbe sifa. Kila mtu aimbe sifa, alafu tutaomba. Sifa nzuri ambayo kila mtu anaweza kuimba, ambayo inajulikana. Nataka tumsifu Mungu kwa nyimbo, na tunapoenda kuomba hakuna msingi utabaki.
Asante Yesu. Tusimame sote wale wameketi. Wale wameketi tusimame, tunaenda kumsifu Mungu. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima aye. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima aye.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Roho wanaongezeka, Roho wanaongezeka, Roho wanaongezeka, Roho wanaongezeka, Roho moto, moto moto, kwa jina la Yesu ndio. Rabasaka, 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 moto, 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 moto. Inakamata hiyo roho yote ya mapepo, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Rabababa. Yote amekaa katika nyumba mbaya. Inaachilia moto kwa hizo nyumba zote. Inaachilia hiyo, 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 hiyo inashuka. Hiyo inaachilia, hiyo inaachilia, hiyo inaachilia, hiyo inaachilia, hiyo inaachilia, hiyo inaachilia, hiyo, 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 hiyo. Yes. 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 Hiyo, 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 hiyo. Kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo. Roho wa Mungu, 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 Roho wa Mungu. Chukua hiyo sukari. Roho sakaraba, sakaraba. Roho wa Mungu shuka. Raba sakaraba, sakaraba. Achilia, achilia, achilia. Roho sakaraba. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Kila misingi, kila misingi, kila misingi inavunjika, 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 inavunjika. Roho santa. Hiyo, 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 hiyo. Hiyo misingi, hiyo misingi. Kuna moto unazidi, kuna moto unaongezeka. Moto wa Roho Mtakatifu, moto unaongezeka, moto unaongezeka, moto unaongezeka. Kila mahali, kila pembe, kila pembe ya kanisa hili kuna moto unaongezeka. Kila pembe ya kanisa moto unaongezeka, moto unaongezeka. Kila pembe, kila pembe, kila pembe, kila pembe ya kanisa. Achilia, achilia, achilia. Moto, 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 moto unapenya katika nyumba za watu mchana wa leo. Hata zile nyumba za majirani kuna moto unapenya sasa. Kila mahali moto unapenya, moto unatoka hapa sasa, moto unapenya hata wapita njia. Mungu anakamata hiyo rasandalabasakara hiyo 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 hiyo. Moto, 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 moto unapenya kila mahali, unapenya hata ndani ya manyumba, unapenya hata kwa majirani, unapenya hata kwa wapita njia. Rosa hiyo pokea hiyo rabasa hiyo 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 hiyo. Oh, Yesu, Yesu. Oh, achilia hiyo. Oh, achilia hiyo. Oh, achilia hiyo. Oh, achilia hiyo. Walete mbele, walete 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 mchana leo, walete walete. Inaachilia hiyo. Rosangaraba, Rosangaraba, Rosangaraba. Hiyo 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 hiyo. Watu wanaongezeka kwa jina la Yesu. Watu wanaongezeka kwa jina la Yesu. Watu wanaongezeka, watu wanaongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Misingi miovu, misingi ya magonjwa, misingi hiyo inavunjika. Rosangaraba. Yesu, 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 Yesu. Kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo. Hiyo, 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 hiyo. Moto wa Roho Mtakatifu unaongezeka kwa jina la Yesu. Moto unaongezeka. Hiyo nakamata hata wapita njia.
Roho Mungu anachukua nafasi mchana leo. Songa mbele, songa mbele. Kuna mtu ambaye amekaa katika dhiki na magonjwa, hiyo misingi haijaharibika. Njoo mbele, nataka niombe na wewe mchana wa leo, nataka niachilie roho mpya katika maisha yako. Mchana wa leo kuna misingi haijakutoka, kuna misingi haijakutoka, kuna misingi haijakutoka. Njoo, Yesu anataka kukufungua. Njoo, Yesu anataka kukufungua. Songa, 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 songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kuna misingi ambayo imekaa katika maisha yako, misingi ambayo haijaharibika, misingi ambayo haijaharibika, hiyo inaharibika, hiyo inaharibika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika. Wasaidieni hao wamama pia, wasaidieni hao. Ile misingi ambayo haijaharibika mchana wa leo itaendelea kuharibika. Masana, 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 hiyo misingi inaharibika, inaharibika kwa jina la Yesu, inaharibika kwa jina la Yesu. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kila misingi, kila misingi, kila misingi, misingi ile ambayo imekataa kuharibika mchana wa leo kwa jina la Yesu inaharibika, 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 inaharibika. Moja, mbili, tatu, apokee katika jina la Yesu. Songa, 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 songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Misingi ile ambayo imekaa ndani ya maisha yako, misingi imekaa ndani ya maisha yako, misingi ile imekaa ndani ya maisha yako. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kwa jina la Yesu inaharibika hiyo, hiyo inaharibika, hiyo ndio, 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 naachilia, ndio, naachilia, ndio, naachilia, inavunjika, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, hiyo inavunjika. Kila misingi iliyokaa ndani yako, hiyo misingi kwa jina la Yesu ivunjike, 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 ivunjike. Navunja hiyo, navunja hiyo, navunja hiyo, moja, mbili, tatu, apokee katika jina la Yesu. Hiyo misingi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia, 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 achilia hiyo, achilia hiyo, achilia hiyo, achilia hiyo, achilia hiyo, afunguliwe, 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 afunguliwe. Hiyo misingi, hiyo, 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 moja, mbili, tatu, apokee katika jina la Yesu. Hii misingi, hii misingi, hii misingi, hii inavunja, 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 inavunjika, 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 inavunjika. Moja, mbili, tatu, apokee. Ivunjike misingi, ivunjike misingi, ivunjike misingi, ivunjike mchana wa leo. Moja, mbili, tatu, apokee katika jina la Yesu. Yesu, kila misingi iliyowekwa ambayo inasababisha uweze kufanikiwa, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto. Hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi, apokee kwa jina la Yesu. Hiyo, hiyo inaharibika, hiyo inaharibika, hiyo misingi, hiyo, hiyo ninavunja, hiyo ninavunja, hiyo, hiyo, La Yesu, nimeharibu, nimeharibu hiyo misingi, hiyo misingi, magonjwa yote, dhiki yote, ninang'oa hiyo, nang'oa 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 hiyo, hiyo ende, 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 hiyo, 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 hiyo misingi inatetemeka, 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 inaikata.
Kwa jina la Yesu.
Amefunguliwa huyo kwa jina la Yesu. Hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo ninaharibu, hiyo ninaharibu, hiyo ninaharibu, hiyo ninaharibu, hiyo ninaharibu, hiyo nakata, hiyo nakata, hiyo nakata, hiyo nakata, hiyo nakata, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi inatetemeka, moja mbili tatu, inakata katika jina la Yesu. Yuko huru. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua, ninakupenda. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu na mwenye uwezo. Misingi yote iliyowekwa na mapepo na majini, misingi inayomtatiza hiyo ikaachilie, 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 ikaachilie. Toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka, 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 toka uende, toka uende, enda, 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 enda. Moja mbili tatu, afunguke katika Yes, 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 yes. Moja mbili tatu, pona katika jina la Yesu. Amepona. Kila misingi iliyowekwa, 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 hiyo misingi ninavunja, hiyo misingi ninavunja, hiyo misingi ninavunja, hiyo misingi ninavunja, hiyo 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 inavunjika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika, hiyo inavunjika. Moja mbili tatu, apokee katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you. Chukulieni hiyo pia. Ile misingi ikavunjike kwa jina la Yesu. Amefunguliwa, amefunguliwa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, wewe ni mwema. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Kila misingi iliyoko ndani yako mchana wa leo ihame na iende kabisa kwa jina la Yesu nimeomba. Funguliwa. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu hii misingi ndani ya huyu kijana, hii misingi iliyowekwa, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi katike, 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 ikatike, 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 ufunguliwe, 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 hiyo misingi, hiyo misingi, wow, ninaachilia moto Rosantara apokee afya yake.
Kama yuko njiani, mwana wa Mungu,
Kila roho iliyozuka
karibu.
ndani ya huyu mama nachukua uwezo na mamlaka. Hii misingi ninavunja, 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 hii misingi ninavunja. Navunja mara ya kwanza, navunja mara ya pili, navunja mara ya tatu, navunja mara ya nne, navunja mara ya tano, mara ya saba ivunjike, ivunjike hiyo, ivunjike hiyo, ivunjike hiyo, hiyo misingi ivunjike, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa, hiyo, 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 hiyo ikavunjike katika jina la Yesu.
Yuko njiani, mwana wa Mungu, yuko njiani, karibu kuja.
Yuko njiani, mwana wa Mungu, yuko njiani, karibu kuja.
Sema yuko njiani, mwana wa Mungu, yuko njiani, karibu.
Niombe na mtu mchana wa leo, nataka nivunje hiyo misingi. Ila akiingia pale nyumbani amani inapotea. Kila akiwa nyumbani amani inapotea, furaha inapotea. Uko katikati yetu. Mungu anataka kurudisha amani kwako, kwa jamii yako, na arudishe pia ile furaha ambayo huwa inapotea. Njoo mbele niombe na wewe mchana wa leo. Njoo mbele niombe na wewe mchana wa leo. Njoo mbele niombe na wewe mchana wa leo. Maana Mungu anataka kuachilia jambo jipya katika maisha yako mchana wa leo. Roho Mungu yuko hapa na anataka kuvunja hiyo mishale yote. Amani inapotea, furaha inapotea, ukiwa nyumbani ni vita. Njoo mbele niombe na wewe. Mungu anataka kufanya jambo ndani ya maisha yako mchana wa leo. Roho wa Mungu yuko katikati yetu. Yes. Nyosha mikono yako juu ukiwa hapa mbele. Roho Mungu anataka kubadilisha maisha mchana wa leo. Anataka kuonyesha ukuu wake Yesu. Hautakaa katika hiyo dhiki, hautakaa katika hiyo shida, hautakaa katika hayo matatizo. Roraba santara, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso